Leo nitakuonyesha. Ndio yale.
Leo umefunga lakini pia umeassist. Lakini juzi umefunga hujatoa assist. Ni kama ulikuwa na kisasi cha wanahabari, maana uliwaambia wajipange wasichukulie poa, maana nao walikuwa wanasema ni goli la mchongo KR kuachia.
Kwa kweli bana, timu ya waandishi ni timu nzuri. Mechi ya kwanza tumewafunga 6. Kweli ni timu nzuri. Leo wamekuja tumewafunga 3, kuonyesha kwamba bado wanajitahidi, ni timu nzuri. Leo hatukutaka tuifanye sherehe iwe mbaya. Unajua leo tumekutana hapa kwa ajili ya mwaka mmoja wa rais wetu. Kwa hiyo hatukutaka kuifanya sherehe iwe mbaya. Tumeweka goli 3 na mheshimiwa mkuu wa mkoa akaja hapa kashuhudia vizuri. Sema kuna maelekezo yametoka pale mwisho ndio sijaelewa sasa.
Kufuta kwa magoli.
Kwa baba na matokeo haya yaishie hapa pa uwanjani. Sasa tunataka tuone uadilifu wenu waandishi. Hizi taarifa zitafika kama za ukweli au mtaleta mambo yenu ya chupli chupli?
Bana engineer, tukuseme ni asante kwa rafiki wa GSM na wanahabari kwa hichi kilichofanyika. Umeexperience kitu gani kuona kwamba sasa hivi mnajaribu kuweka tasnia yote ya habari sehemu moja, hususan michezo, kuendelea kupambana na kufikisha soka letu mbele zaidi?
Mimi kwanza niwapongeze kwa sababu yote yanayofanyika kwenye michezo bila waandishi hakuna, bila wanahabari hakuna taarifa yote itawafikia wananchi ambao ndio walaji. Kwa hiyo mimi nawapongeza waandishi wa habari, tusimame kwenye misingi ya taarifa zenye uhakika na taarifa ambazo ni za kujenga. Tuachane na taarifa ambazo zimekuwa zikitofautisha jamii na kuifarakanisha. Nyie mna nafasi kubwa sana ya kujenga umoja wa taifa letu, mna nafasi kubwa sana ya kujenga Utanzania wetu. Na mimi nawapongeza, vyombo vya habari vinafanya vizuri sana, na muendelee kufanya hivyo katika kujenga maendeleo ya mpira wetu. Lakini pia niwapongeze pia kwa tukio la leo ambalo linamheshimisha Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya, na ni mechi ambayo imewakutanisha wanahabari lakini pia Friends of GSM. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kuwapongeza GSM kwa kufanikisha pia tournament hii ambayo au mechi hii ambayo imechezwa hapa leo kwenye viwanja vya Gymkhana. Kuna gharama nyingi ambazo pia zimeingia. Kwa hiyo niwapongeze, niwashukuru GSM kwa nafasi yao, lakini pia waandishi ambao wamejitokeza, mkajipange tena, tutakutana tena siku nyingine. Na leo tutapima uadilifu wenu kwenye taarifa hizi za leo. Nasisitiza pale pale, tuone maandishi yataandikwa ngapi ngapi.
Tuseme kwamba engineer, wiki yote ilikuwa kama wiki ya Yanga kurudisha asante kwa jamii, kwa maana tulianza Ocean Road tukaenda Muhimbili, lakini tukaja tukamalizia pale uwanja Benjamin Mkapa kwa kucheza mechi. Wito wako kwa mataasisi na vilabu vingine kufanya kile ambacho Yanga amefanya ama zaidi au hata angalau kwa hicho?
Kwa kweli kama ulivyosema ulikuwa mtiririko wa matukio ya mwaka mmoja, lakini matukio yalikuwa mawili. Kuna tukio la Mheshimiwa Rais hayati Magufuli ambaye alitutoka mwaka mmoja uliopita, lakini siku mbili baada ya hapo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na mwaka wake mmoja wa uongozi. Kwa hiyo pia ni nasema ni mtiririko wa tukio la mwaka mmoja mmoja. Kwa hivyo ni washukuru sana watu wote walioshiriki. Klabu ya Young Africans imerudisha kwenye jamii, GSM Foundation, lakini pia waandishi kama tulivyoona na mechi yetu ya jana dhidi ya KMC Young Africans ya juzi. Kwa yote hayo yalikuwa ni mtiririko. Mimi naomba tuendelee kushikana kama Watanzania, tuisukume mbele michezo yetu. Asanteni sana.
Shafi Daud akasema ni mvunja kuni.
Umeona hapa leo tumewapiga 3-0, yeye kacheza dakika 100 hapa. Kapiga pasi 2 kutoka mpira umeanza mpaka umeisha, anatembea tembea tu na kitambi chake. Sisi, mimi nimeingia hapa second half, umeona nilichokifanya, assist 1 goli 1. Kwa hiyo katika siku tatu nina goli 2 na assist 1.
Hongera. Wanalinganisha na ile picha ambayo inatembea mtandaoni.
Ila hapana. Mimi I have a lot of respect kwa wachezaji wetu ambao ni professional. Mimi sio professional, mimi ni mchezaji tu wa kawaida ambaye nacheza tu kwa kujifurahisha. I have a lot of respect kwa wachezaji wetu John Bocco, Kagere, na heshima kubwa sana kwao. Hilo swala la kunifananisha mimi na wao si halina heshima kabisa. Na niombe tu, hatuna sababu ya kuwavunjia heshima wachezaji wetu wakubwa.
Bwana, tuseme asante engineer.
Asante sana.